Aise, safi aise.
Kwema?
Poa sana.
Bwana, mpinzani wako jana uliona alimfanya mtu vibaya, yale matokeo wewe umeyapokeaje?
Matokeo yale kifupi kwao ni mazuri, lakini kwetu sisi tunasema mbio zao ni fupi sana kwetu, kwa sababu sisi tunajua hatua tulionayo ni ndefu ambayo inaweza ikafupisha mwendo wao, bado ule ni mdogo sana, japo wamefunga goli sita, lakini zile haziwezi kutufanya tuwe na stress juu yao, kwa sababu msimamo wetu bado tutaendelea kuwa juu kileleni tu bila shaka. Sisi binafsi kwa wachezaji tulionao msimu huu tumeshawaambia toka hata kwenye matangazo ya Ubaya Ubwela, kwa sababu sisi lazima ligi hii mwaka huu tunaibeba sisi, kwa sababu ya hatua ya wachezaji tulionao, hata mchezo wenyewe kwa performance ya wachezaji tulionao ni kali mno. Kwa hiyo mimi naamini tu hata kama watapiga mbio zao hizo, sisi tumewasubiri tarehe 8. Tarehe 8 kwa sababu ndio mchezo ambao tunasema ni tunaenda kuhitimisha tu kwa sababu ya wachezaji tulionao, ukiwaona kina Fernandes, kina Debora wale, akina Ateba vile, ukiwaona pale forward yetu jinsi ilivyosimama, sio mazoeo waliozoea kipindi cha nyuma, lakini wao ukiangalia hata wachezaji wao tumeshawasoma dabi zote, tuisha wasoma tu kila wakati, lakini kwa wachezaji tulionao mwalimu wao ana jukumu kubwa sana la kuwafundisha ili wanyake ujuzi tulionao sisi. Kwa mpinzani wetu yeye bado ana shughuli kubwa, kwa sababu sasa hivi timu zinazomtoa kwenye mchezo ni timu ambazo hata hatukutegemea kama zingemshusha. Kwa hiyo sisi bado uhakika wetu uko vile vile, hata tukikutana na Azam wale bado ni wateja kwetu, lakini upinzani wetu tunashangaa sasa hivi yuko na sare na vitimu vidogo vidogo hivi ambavyo vilikuwa wateja miaka yote, lakini kwa sababu hiyo sisi bado tunawaambia tu mashabiki wetu wa Simba wasichoke. Simba yetu bado tutachapa mwendo tu kwa sababu ya wachezaji tulionao. Tunajiamini kwa uhakika na Mungu lazima atalala tu, ameshatugawia tatu asubuhi, hatuna shaka.
Kwenye ligi kuu.
Sisi cha kuwaambia wana Simba wenzangu, sisi kimsingi tuwape hamasa tu wachezaji wetu na tukaze vibe la maana, kwa sababu Ubaya wetu Ubwela usiishie hivi hivi tu. Tunatakiwa tulivyoanza kuwasha moto mwanzoni, tunamaliza kwa kuwasha moto vile vile mpaka waelewe kwamba tuliwaachia misimu kadhaa wamechukua, lakini sasa hivi tumewambia wakae pembeni. Kwa hiyo wana Simba wenzangu popote walipo, mwaka huu wahesabu kwamba ni mwaka wa mafanikio, ni BC ni ya kwetu. Ndio maana sisi tunachanganya mapigo huku na huku. Shirikisho lazima tutaenda tu mpaka hatua zitakapokuwa tumejaliwa huko mbele, lakini NBC tulishawaambia hata wanayanga wale wapinzani wetu watulie, mwaka huu sio wa kwao, ni wa kwetu. Kwa hiyo wana Simba wakae kwa kutulia, mwaka huu lazima tutabeba kombe.